Alhaji Isa Salumu Mcheka, nimekwenda hija mwaka huu kwa niaba ya baraza au tukipelekwa na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Kwa kweli tunashukuru sana huduma ambazo tumezipata na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania ni nzuri sana, kiasi ambacho hata hujaji ambaye alikuwa hakwenda chuoni ameweza kufanya hija yake vizuri, na Mwenyezi Mungu inshallah atakuwa amekubali dua, amekubali hija yake. Kwa kweli tumepata mafunzo mengi sana, tumerudi kama ni watu wapya, tumekwisha badilika sasa hivi. Wote ambao tumerudi leo ndio tumeshabadilika. Kilichobakia ni kwamba sisi tunabidi sasa tuweze kuilinda hija zetu. Hiyo ndio mafunzo tumepewa, tulinde hija zetu zisije zikaharibika na tuwe na athari. Kwa kweli dua ambayo kubwa naombea, jambo la kwanza kabisa naomba Mwenyezi Mungu awawezeshe Watanzania Waislamu wote ambao hawakupata nafasi ya kwenda kuona nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu Al-Kaaba, basi Mungu awape nafasi, Mungu awape uwezo kwa njia atakazojua yeye mwenyewe, wote waende wakaione nyumba takatifu na wakatembelee sehemu takatifu, sehemu muhimu kule Madina, Al-Madina Munawara, ambapo kuna sehemu ambazo Mtume alipokelewa alipofika kule msikiti wa Quba, alikopokelewa mara ya kwanza amefika pale, tumetembezwa pale tukauona. Kuna msikiti wa Kiblataini ambao vile vile tumekwenda kuona, ambazo kibla zilikuwa mbili pale. Mtume alipewa pale na Mwenyezi Mungu kwamba atoke kibla moja moja aende kwenye kibla al-Kaaba pale, tumekwenda kuona. Tumekwenda vile kuona sehemu ya Uhud ambayo ni vile alipigana Waislamu pale, walikuwa hawakufuata nidhamu hawakuifuata ya viongozi wao, na matokeo yake wakauawa wengi. Kwa hiyo ni fundisho kwamba Waislamu tufuate maelekezo ya viongozi wetu tunaopewa. Sio Waislamu, binadamu wote tufuate maelekezo ya viongozi. Na vile vile tulikwenda kuona sehemu nyingi, tulikwenda kuona makaburi yanaitwa pale Madina kuna makaburi yanaitwa Baqi. Pale wamezikwa maswahaba mbalimbali, wamezikwa pale kina Uthman bin Affan kazikwa pale, na mashahidi wengine wengi sana wamezikwa pale. Kuna makaburi ya watu zaidi ya 10,000 wako pale wamezikwa, ambao walikuwa wanautetea Uislamu. Kwa kweli tumepata faida kubwa sana. Ukitaka kufaidi ni kwamba tuombe Mwenyezi Mungu wote tuende tukaone, tukatembelee Al-Kaaba, alafu tuende kwa vile vile kufanya ziara sehemu kama hizo za nani za Madina pamoja na Arafa, viwanja vya Arafa. Kwa kweli kuna raha sana. Sisi tumekaa siku karibu 21 22, lakini tumeona kama siku tumekaa siku mbili tu. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunaomba Mwenyezi Mungu Waislamu wote wapate fursa hiyo. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala.